Now, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir has exuded confidence that from January next year, counties will continue issuing bursaries to needy learners. This follows the resolution of the dispute that had halted the exercise. Addressing residents of Mombasa County during this year's Christmas tree lighting at the Treasury Square, the governor vowed to ensure no learner is left behind in education. He at the same time pledged to make necessary arrangements to increase bursary allocation in the next financial year.
Tunapowasha mti wa Krismasi ni njia ya kusema wewe pia ni mti unaendelea kuwaka popote ulipo. Wewe ni mulika mwizi kwa njia moja, wewe ni mulika mambo ya hatakikani kufanyika katika kaunti zetu. Wewe ni mleta furaha na kuondoa woga.
Nina furaha kusema ya kwa summit imetoa resolution ya kwa kuna vipengele kadhaa tuweze kumaliza kama makaunti zote hii Januari panapo majaliwa. Napeleka supplementary to the assembly ili akipitisha ile supplementary tu namna hii nihakikishe zile bursary ahadi tumetekeleza, tumemaliza, tuendelee na msongamano wetu. My pledge as well here bursary tulianza na 5,000 for every single child regardless of who you are as long as you're in a day school. Kukawa na figure ile kubwa zaidi katika boarding schools. We want to make necessary arrangements probably from the following financial year tuiongeze.